Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mabingwa wa kihistoria wa mashindano haya ya Kagame, Simba wameibuka na ushindi wao wa pili kwenye uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kuifunga APR ya Rwanda kwa mabao 2-1. Ukiangalia namna ambavyo Simba walicheza na kikosi chao kilivyokuwa, walianza kwa kulegalega kwenye kipindi cha kwanza, walionekana hawana maelewano mazuri sana sana kwenye sehemu ya kiungo, walishindwa kutengeneza nafasi kwenye kikosi chao. Meddie Kagere ambaye alikosekana kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Dakadaha alikuwepo na ameonekana nini ambacho anacho na nini ambacho atawapa timu hii ya Simba. Ukiangalia Kagere alionekana kukosa maelewano na Adam Salamba kwenye kipindi cha kwanza, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda alionekana kuwa na maelewano na hatimaye akaifungia Simba bao la ushindi kwa mkwaju wa penalty. Adam Salamba ndiye alifungia Simba bao la kwanza na kuwafanya wawe na pointi 6 kwenye msimamo wao. Simba wameshafuzu tayari kwa hatua ya robo fainali. Tayari amefuzu na Singida ambao na wao wameibuka na ushindi kwenye mchezo wao dhidi ya timu ya Dakadaha ambao walifungwa mchezo wa kwanza na Simba. Kwa maana hiyo Simba na pointi 6, Singida United wana pointi 6. Tayari timu hizo zimeshafuzu na zitakutana kwenye mchezo wa kutamatisha hatua hii ya makundi siku ya Jumatano. Utakuwa ni mchezo tu wa kukamilisha ratiba.